Mi kufail kwa Raila imenifurahisha kwa sababu kiti yetu tulikuwa tunataka president ya Kenya.
Eyawa.
Watu wengine wanatusukuma tuende Addis Ababa. Kwani Addis Ababa ni kwetu? Sisi hatukutoka Addis Ababa. Kama ingekuwa ni South Sudan tungeenda. Unatupeleka hata mahali hakuna gold. Hata bahari ungetupeleka South Sudan, mahali kuna mafuta. Ni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce.
Eyawa.
I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Keno kimazo funge bunge.
Ruto, amen. Point number 1. Oh, Raila Amolo Odinga, huyo ndio kiongozi wetu hii Afrika, ambaye akienda tour anasindikizwa na wabunge 150 na Wakenya karibu 5,000. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga ndio mtu mwenye watu wanapenda sana. Kuna Mkalenjin nimeona alikuwa ameuza buli yake kuenda kupeleka Raila na bibi yake na watoto wake tu Addis Ababa. Sisi hatukuwa tunataka hiyo kiti ya Addis Ababa. Mbona mnatupeleka huko mbali Addis Ababa na kiti yetu tunataka iko hapa Kenya? Sisi tumerudia kiti yetu. Ndio kwa maana nimeambia Raila aresign ile kiti yenye tulikuwa tunataka iko hapa, kwa sababu tumebaki na risasi moja, na hiyo risasi ni ya hapa, si Addis Ababa.
Kasongo kaongo.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, kama kuna pasta mwenye aliombea Raila Amolo Odinga, wafuasi wote tokeni kwa hiyo kanisa.
Eyawa.
Waongo kabisa. Ati nimeona, nimeongea na Mungu. Saa hii ongea na Mungu Raila awin.
Almost 1 hour pastor direct.
Ati mapasta ndio mimi nimeona kwa ndoto, mara nimeongea na Mungu direct, mara sijui nini. Mungu mwenye ulikuwa unaongea nayo ni Mungu mgani? Huyo Mungu mwenye ulikuwa unaongea nayo ni shetani. Mungu wa ukweli hayuko Addis Ababa, wako Kenya. Na ndio kwa maana niliwaambia hii Kenya mapasta wa ukweli ni wawili. Pasta wa ukweli Kenya ni wawili. Pastor Mackenzie ndio pasta wa ukweli. Mackenzie kama angeombea Raila, Raila angewin direct. Kwa sababu Mackenzie anaweza danganya Mluya awache kisiagi, awache ugali, aende kufia Mombasa na ametumia fare.
Eyawa.
Hala mwingine anadanganya ndio mimi nimeona, nimeongea na Mungu, hii raundi anachukua, sijui Raila ametengewa. Ametengewa nini? Wafuasi msipeleke sadaka kwa hiyo kanisa.
Eyawa.
Hameni hapo. Pastor yote mwenye ameonekana kwa TV akisema Raila atawin, hameni kwa hiyo kanisa. Hakuna kanisa hapo. Na hata mimi nataka kuhama. Mimi naenda kwa mosque. Naenda kujiombea Mungu yangu peke yangu. Kwa sababu mapasta wa Kenya, nilikuwa nafikiri ile maombi yetu tumeombewa hapa. Mimi nilikuwa nafikiri wale mapasta wanaongea na Mungu direct. Kwa hivyo mimi hao mapasta walikuwa wameendea pesa.
Eyawa.
Na umejua Raila Amolo Odinga toangi pesa.
Raila.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, kama pasta yako aliombea Raila, alionekana mahali akiombea Raila, hama kwa hiyo TV, hama kwa hiyo kanisa. Hakuna mahali sadaka yako itakupeleka. Huyo Mungu mwenye aliona ni shetani. Raila hakuwa anataka AU, na pasta anasimama anasema ati nimeona kitu. Raila anaenda queen, anaenda queen hataki. Wewe unasema Raila anaenda kupata na Raila mwenyewe hataki.
Eyawa.
Umeongea na Mungu mgani? Mimi nataka mapasta wote wa kusema ukweli Kenya wakuwe kama mafadha wa Catholic. Msikuwe na mabibi. Hakuna vile pastor anaweza lala tu na bibi yake usiku mzima, akiamka asubuhi ati nimeona, nimeona Mungu. Hizo vitu mbili zote umefanya zote usiku mara moja. Umeonana na Mungu, umeonana na bibi yako, umeona mgani? Labda ulikuwa unaongea ukiwa ajaba.
Eyawa.
Pastor amelala na bibi, akiamka asubuhi ati nimeona Mungu, nimeona Mungu. Umeona Mungu, umeona bibi yako, umeona nani usiku? Wewe badala ushughulikie bibi yako, wewe unaonana na Mungu ya Raila, na Raila anaenda kufail. Wacheni uongozeni hapa Kenya. Mafans wenu wahame kwa hizo kanisa, waende mosque. Pasa ukweli ni Mackenzie peke yake. Hao wenye wabaki ati nguo ya white ati nini, my friend. Hizo si nguo za kanisa. Ile maombi tumeombewa hapa Mimi nilikuwa nafikiri hao mapasta wanaongea na Mungu direct. Tumesomewa Biblia mpaka verse sijawahi sikia. Ati Raila sijui atanyimwa Kenya, sijui ataenda Ethiopia, sijui kuna kiti yake imetengwa huko. Nimeona kitu. Pastor ameamka asubuhi. Nimeona. Ameona na amelala bibi yake. Mr. William Samoei Ruto, ukirudi hapa Kenya, mapasta wote wasikuwe na bibi. Mwenye kuna bibi jela.
Eyawa.
Hakuna mwenye pasta anaweza fanya vitu mbili usiku moja.
Anaona.
Adili na bibi yake, adili na Mungu. Chagua kitu moja. Kama ni Mungu, fukuza bibi. Kama ni bibi, wachana na mambo ya Mungu. Tukikupata hapo ni jela miaka 12.
Eyawa.
Mumecheza na akili ya rais yetu. Kwa hivyo sisi tumesema hapa Kenya. Hapa Kenya kuna pasta. Pasta ni mmoja na ako jela. Pastor Mackenzie. Kwa hivyo tunaomba Mr. William Samoei Ruto ufungulie pasta wetu mwenye anaweza ongea na Mungu direct. Hakuna venye Mackenzie anaweza danganya Mluhya awache ugali atumie fare yake aende kufia Mombasa.
Eyawa.
Huyo ndio pasta wa ukweli. Kugawa Mluhya na unga. Alama pasta wengine wanakuja hapa. Ameamuka asubuhi, ameshiba, anatuambia nimeona, nimeongea na Mungu. Sijui Raila ametengewa. Ametengewa nini? Nimeongea na Mungu usiku. Usiku ulikuwa unafanya nini? Bibi yako kwanza anafaa kukustaki. Saa yenye nafaa umshughulikie, wewe unaonana na Mungu ya Raila.
Eyawa.
Kwa hivyo mimi tunasema hivi, baba yetu Raila Amolo Odinga, rudi hapa Kenya na ndugu yako William Samoei Ruto. Mimi hata venye umeanguka hivyo imenifurahisha.
Eyawa.
Tuzidi kusukuma Wakikuyu waende Mount Kenya kabisa. Ungetuacha hapa Kenya, Gachagua angetumaliza.
Gachie si Gachagua.
Kuna watu walikuwa wamefurahi Raila akiwin. Ati Raila akiwin, sijui mimi naenda kufanya nini. Raila akiwin, Gachagua ati oh, mimi naenda kufanya nini? My friend, Raila amerudi. Sasa 2027 Ruto anaenda unopposed. Sisi raundi hizi kama Wajaluo hatutaki president.
Eyawa.
Sisi tunataka kubet double chance. Tunataka Gachagua, tunampea deputy president. Huku kwa Ruto tunampea deputy president. Kila mahali raundi tuna bet double chance. Bora tu umesimama president, tunachukua Mjaluo mjinga tunakupea kwa deputy.
Eyawa.
Kila mtu mwenye atawin, Mjaluo kwa serikali. Raundi lazima tujipate ndani. Na raundi hii Raila akitaka kuombewa, kuja hapa kwa bunge upige magoti, mimi ndio nikuombee. Sitaki story ya mapasta.
Oi.
Sitaki story ya mapasta kwa hii Kenya. Kama unajua ulienda kwa maombi ya Raila, we yako na Mungu X. Huyo Mungu mwenye unaonaga si Mungu.
Eyawa.
Kwa hiyo mimi nataka kumaliza nikisema hivi. Najua kuna watu wenye wamekasirika ati Raila amefail. Mimi kufail kwa Raila imenifurahisha.
Eyawa.
Kwa sababu kiti yetu tulikuwa tunataka president ya Kenya. Watu wengine wanatusukuma tuende Addis Ababa. Kwani Addis Ababa ni kwetu? Sisi hatukutoka Addis Ababa. Kama ingekuwa ni South Sudan tungeenda. Unatupeleka hata mahali hakuna gold. Hata Baheri ungetupeleka South Sudan, mahali kuna mafuta. Mimi najua kwetu kama Wajaluo ni South Sudan. Na ndio kwa maana tumekuja huku Kenya na tumewacha mandugu zetu huko. Shida ni moja. Mandugu wetu ndio tuliwacha walinde boma. Pia wamekuja huku Kenya wanavaa kiatu namba 56.
Eyawa.
Badala mulinde mafuta huko, nyinyi pia mmetufuata hapa Kenya.
Asante Ken.
Hawa Wajaluo pia walirogwa.